Taifa kwanza leo.
Leo na kesho.
Mabadiliko na uwazi.
Chukua hatua.
ACT Wazalendo.
Taifa kwanza leo na kesho.
Mabadiliko na uwazi.
Chukua hatua.
Ndugu zangu wananchi na wana Gongo la Mboto, tumeita leo waandishi wa habari tukizungumzia kadhia ya machinga inayoendelea barabarani, lakini pia tukizungumzia na ziara ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam walifanya hivi karibuni kutembelea hizo ofisi za machinga Gongo la Mboto. Ndugu zangu wana Gongo la Mboto na machinga kwa ujumla, kwa mujibu wa katiba ya machinga hii hapa ambayo ninayo hapa, chama cha machinga hakiruhusiwi kujihusisha kabisa na masuala ya siasa. Lakini pamoja na hivyo, ujio wa mwenyekiti huu wa Chama cha Mapinduzi ndio katika mwendelezo wao wa kujaribu kuingiza taasisi zisizokuwa za kisiasa kuziingiza kwenye siasa. Ndugu zangu, unaweza kujiuliza kwa nini mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam amefanya ziara kuja Gongo la Mboto. Katika hii ofisi ya Machinga Gongo la Mboto kuna mgogoro sasa ambao unaendelea na ambao pia ninazo taarifa umefikishwa kwa msajili wa asasi hizi za kiraia unaotokana na pesa. Pesa kuna hao wanaojiita viongozi ambao mimi kama muasisi wa Machinga Gongo la Mboto wakati nikiwa mwenyekiti wa mtaa, tulikubaliana viongozi wao watakaimu kwa miezi mitatu kisha wakamilisha katiba na wachaguane. Lakini leo zaidi ya miaka 6-7 bado wanakaimu. Sasa katika mazingira hayo kumekuwa na mgogoro wa taarifa ya mapato na matumizi. Mapato ambayo yanatokana na fomu za wanachama, faini na ada mbalimbali ikiwa ni pamoja na michango yao ya ulinzi. Machinga zaidi ya 500 wamesaini hati maalum kupelekwa msajili wa asasi za kiraia wakipinga uongozi huo kuwepo madarakani, lakini pia kujimilikisha mali za taasisi. Hilo ndilo naamini sisi kama wana ACT Wazalendo iliyomleta mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam kuja kuangalia. Kwa hiyo tulitarajia pamoja ya kwamba kafanya kusudi kuja kuingiza siasa kwenye taasisi ambayo haihusiki na siasa, lakini basi tulitarajia angeweza kusema hata neno juu ya huu mgogoro unaoendelea, lakini matokeo yake amekaa na amezungumza nao faragha kisha akaondoka. Sisi ACT Wazalendo kama ambavyo tunasema tunakosoa na tunashauri. Kwa hiyo tunasema kwamba mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam amefanya makosa kuja kuingiza siasa kwenye taasisi ambayo haihusishwi kabisa kwa mujibu wa sheria ama uanzishwaji wake na vyama vyetu vya siasa, lakini pia kuja kuonesha dhahiri kukumbatia watu ambao wanatuhumiwa na wafanyabiashara hao wa machinga. Tunasema kwamba ifike wakati sasa vyama vya siasa viheshimu sheria tulizojiwekea japo zina kasoro zake, lakini kwa chama kama cha Mapinduzi ambacho ndio kinaitwa, ambacho ndio chama tawala, kipasho chenyewe kiwe tochi na sio sehemu ya kuharibu au kandamizaji au kanyagaji wa sheria zetu ambazo wao wameshiriki kuzitunga A to Z. Ndugu zangu, katika mgogoro unaoendelea ni mgogoro mkubwa ambao unatokana na matumizi mabaya ya pesa, na sisi ACT Wazalendo kata ya Gongo la Mboto tunasema kwamba wanachama wa SACCOS hiyo, wanachama wa machinga hiyo Gongo la Mboto wanayo haki kwa mujibu wa katiba yao kupewa taarifa na kulalamika kwa msajili wa asasi za kiraia. Kwa hiyo kwa kuwa tunajua tayari wanachama hao zaidi ya 500 wameshamwandikia msajili wao, tunamuomba na tunamtaka afanye wajibu wake wa kuingilia kati na hatimaye kuweza kupata suluhisho. Kama alivyosema rais wetu wa nchi kwamba nimeona kwenye maandishi yake anatoa maelekezo kwamba mambo mengine sio lazima yafikishwe mahakamani, kwamba kama watu wanaweza kaa mezani likasuluhishwa jambo likaisha ni bora zaidi kuliko kila jambo kulifikisha mahakamani. Na jambo hili linaweza likafikishwa mahakamani endapo huyu msajili wa asasi za kiraia ataendelea kukaa kimya bila kutolea ufumbuzi. Kwa hiyo sisi kama ACT Wazalendo kata ya Gongo la Mboto tunasema kwa kauli moja, tunalaani kitendo cha mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam kuja kuingia kwenye chama ambacho hakihusiani kabisa na vyama vyetu vya siasa, lakini pia tunalani kwa kuja kukaa na watu ambao wanatuhumiwa kutapanya, kufanya ufisadi kwenye pesa hizo za wao wafanyabiashara wadogo hapa Gongo la Mboto. Na pia tunaishawishi na tunaiomba mamlaka ya usajili wa asasi za kiraia ichukue hatua za haraka kulimaliza swala hili Kama ambavyo taratibu zinavyojielekeza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.